Ndio.
Hiki ni kikao cha wanandugu wa Kiyahudi walioko utumwani nchini Misri.
Sijui kwa nini Mungu amechagua.
Amemweka Musa kitimoto ili awaeleze kinagaubaga ni jinsi gani alivyokutana na Mungu.
Mimi ni mgeni. Baadhi yenu bado mnafikiri kama mimi sio mtumwa wala sio Misri, lakini mimi ndio najua kilichonikuta kule juu mlimani.
Na sasa safari ni kwa Firaun.
Najua Mungu anataka mimi nifanye nini. Kwa msaada wa Harun, walikuja wakiwa watu huru, acha waondoke kama watu huru.
Tumeitumikia nchi hii kwa takriban miaka 400. Sasa tupe kitu, uhuru wetu.
Watu wangu ndio wamejenga, wametengeneza ulimwengu wa Misri. Kwa nini msiwache huru kama malipo?
Ruksa.
Mnalo jeshi?
Hapana,
Kuna watumwa wengine wenye jeshi?
hapana,
Mtawachaje waondoke?
kwa sababu Mungu kaamrisha.
Yuko wapi huyo Mungu wako unayedai? Simuoni. Anawaona nini tu?
Lakini ana nguvu za ajabu.
Kweli? Eti Mungu wa watumwa ana nguvu zaidi kuliko Mungu wa mji huu? Watoto wa Kimisri hufanya maujanja kama haya. Unajaribu kuonyesha nini?
Waliruhusu watu wako kuabudu Mungu wao. Acha tuabudu wa kwetu. Acha tuende zetu jangwani kwa siku 3 tukaabudu.
Alafu nini? Hivi unadhani mtarudi?
Labda huenda ukabadilisha mawazo yako.
Sio rahisi. Inatosha. Firauni hawezi kubishana na watumwa. Waondoe hapa ukumbini, wapotee mara moja. Mtumwa ni mtumwa tu, japo wanafikiri Mungu wao amewaagiza waje kubishana na masta wao. Janta, hakikisha wanajua kinachoendelea kuhusu wao.
Vipi kaka?
Huyu ni ndugu yangu pia.
Huyu ndo wale wale.
Ni ndugu yangu,
Ni kweli ulimpata Mungu huko majangwani
yeye ndo alinipata
na yeye ndiye kurudisha hapa.
kufanya apendavyo. Wake anajifunza. Wakati mwingine nabishana naye, lakini mara zote anashinda.
Huwezi kushinda kwa Firauni. Upande wako ni dhaifu na hauna ulinzi. Ni hatari sana akiwashambulia. Sio kumshambulia tu, bali ulimdhalilisha mbele za watu. Siko hapa kumzuia kaka yako aache anachokifanya,
Mimi kakaki weni boss.
Harun ana hasira. Ni muda wa kuwa mpole Harun, ndio maana Mungu alikuchagua tufanye kazi pamoja.
na tufe pamoja.
Kama hivyo poa.
Kama nilivyowaambia, Mungu aliongea na mimi na alinipa ahadi. Je, kuna ugumu? Wakati mwingine nafikiri kama kakosea kunichagua mimi, lakini ameniahidi ahadi ambayo hawezi kuivunja.
Acha maongezi.
Inuka, inuka, inuka. Hakuna maji. Nenda.
Msikilizeni. Sikilizeni. Msikilizeni. Sikilizeni. Sikilizeni.
Mnataka kuendelea kuishi utumwani au? Nafasi ndiyo hii. Mnataka watoto zenu na wake zenu waishi kama wanyama. Mnahitaji ruksa ya kuishi na kufa kama huyo hapa. Wamisri wameamua, wameamua. Kesho watakuwa wewe au wewe au wewe. Miaka iliyopita wanajeshi walikuja hapa usiku wakaua watoto zenu wote waliozaliwa, wala mkutaka kurudisha mapigo. Mnataka kupigana sasa? Hapana, kwa sababu kuzaliwa utumwani haina maana huyo mtu ni mtumwa. Kiukweli tulijikuta utumwani, lakini sisi sio watumwa. Kuwa mtu huru lazima ufikiri kama ndiye Mungu alinituma hapa ili nikuondoeni ninyi hapa.
Tunajuaje kuwa aliongea na wewe?
Alikwambia nini?
Neno langu mpaka sasa kwenu,
Wanataka mikakati kwa ajili ya Firauni, na hiyo ndio point.
Nilidhani ameisha. Au mnakuja kunitaka radhi au kunitaka msamaha?
kukupa onyo la mwisho: acha huru watumwa.
Walinzi.
Kwa nini unanifukuza? Au haunipendi tena?
Hampendi mtoto wetu? Mimi lazima niondoke.
Niko naomba kila mmoja akatie tamaa kila kitu, na mimi lazima nikatie tamaa kitu.
Mimi Gesha.
Sina njia nyingine kabisa, nina mengi ya kufanya. Mambo mazito na ya kutisha yatatokea ambayo hayajawahi kutokea hapo kabla. Sipendi yakiwa yanatokea na ninyi mwepo hapa karibu. Najua nguvu za Mungu zikoje. Ni Mungu mwenye nguvu zisizo na kifani. Mungu muda.
Ni nyekundu toka mtoni. Ndio tuone maujanja. Tosha. Ondoa hapa. Msaada. Msaada. Madai yako yamening'ang'ania, madai ya Mungu wako yananing'ang'ania. Watu wangu wanataabika kwa sababu hiyo.
Inabidi ufanye unachokitaka.
Mwambie afanye zaidi ya hapo. Sijisalimishe kwake au kwako.
Nzige walivamia kila eneo isipokuwa kwa watumwa, ndio hawakuguswa.
Mwanangu, mzaliwa wa kwanza,
Imre!
sogea mwanangu, kutana na anko. Huyu ni Musa kaka yangu, ni mwanaume wa ukweli. Haya, nisubiri pale.
Balaa itaendelea kwa muda gani?
Mpaka tuachie huru.
Ungekosha uo mpaka sasa. Anajua Mungu angefanya nini. Anaogopa nguvu zake.
Balaa inaweza likaendelea muda wote,
Watu dhaifu ndio hutaabika sana. Anapambana na asiyeonekana. Bora vita ya watu, mwenye nguvu anabaki amesimama katika uwanja wa vita. Ndio maana huna shaka.
kwa sababu najua nitashinda. Mungu atashinda.
Alafu
Chikweta atatuachia huru.
tunahitajika tufanye nini kwa sasa?
Ombeni miungu yenu na Chikweta awaokoe watu wenu kwenye tabu.
Kuna kipindi kwa watu wako pia. Baadaye.
Njoo mpangangere. Toka nje huko tulize balaa. Hapana. Hapana. Kujisalimisha kwa mtumwa. Hivyo si ndivyo mnavyotaka Firauni wenu wafanye? Nani mwingine?
Baada ya kunyesha mvua ya mawe ya moto na kuteketeza uchawi wa Firaun, mbingu zilibadilika ili kumtia hofu aweze kuwachia wana wa Israeli waondoke zao.
Umeona?
Hivi inawezekanaje Musa kama mtumwa na Mungu wake waangamize watu wa mji huu? Kila lenye mwanzo lina mwisho. Hatuna budi kuwaacha huru baadhi ya watumwa ili kulipa gharama ya maisha yetu.
Kaa kimya. Janta. Jeshi langu linasemaje kuhusu hili?
Mimi ni mwanajeshi, nitakwambia kwa uwazi. Watoto wengi na wanawake wamekumbwa na njaa, wamekutwa na maradhi, wameonekana wakipoteza kila walichokuwa nacho na kupoteza imani ya ulinzi wa Firauni.
Huu ni upuuzi.
Kaa kimya. Boya wewe.
Tukiendelea kuwashikilia watumwa, watapoteza kilichobaki.
Mimi ni Firauni. Kizazi kinanisujudia. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu, si ndio?
Hapana, hapana. Nadhani mmeelewa. Siwezi kuondolewa, siwezi kutoa sadaka kiasi hicho. Mwanangu atarithi nini?